Na maandalizi yako vizuri, ukizingatia tumerudi jana na leo tumeweza kujumuika na wenzetu katika mazoezi. Ukiangalia wale ambao tuliowaacha wako katika situation nzuri ambayo ya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo, na sisi tumejumuika kwa pamoja na training imeenda vizuri kama mlivyoona. Kwa kikubwa ni sisi kuendelea kufanya maandalizi yaliyokuwa bora ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo tu wa kwanza wa group stage.
Mnajiandaa chini ya kocha mpya baada ya kuondoka Miguel Gamondi. Kuna vipi vya tofauti ambavyo umeviona mpaka sasa?
Vipo kwa sababu kila mwalimu anakuja na vitu vyake tofauti tofauti. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji ni kufungua upeo wetu na akili zetu na kuweza kuvipokea vitu vipya vya mwalimu. Kwa hiyo kuna vingi vipya na naamini katika michezo inayokuja basi vitaweza kuonekana na nyie mtakuwa mashahidi, kwa sababu ni watu ambao mnashiriki sana kwenye viwanja. Kwa hiyo naamini mabadiliko mtaweza kuyaona.
Mnakwenda kwenye mchezo huu wa kimataifa na kumbukumbu ambayo sio nzuri kwa michezo yenu miwili ya ligi kuu ambayo mmetoka kucheza ya mwisho. Ya michezo yote miwili mkiangusha alama tatu. Mchezo huu ni ngumu kiasi gani ku bounce back na kuhakikisha mnakwenda kukusanya alama tatu nyingine muhimu kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza kitu kikubwa ambacho kipo katika timu yetu kwamba wachezaji wengi ni machuaji, wachezaji wengi ni experience. Kwa hiyo michezo iliyopita tayari tushasahau na tuna focus katika michezo mingine, kwa sababu pia ukiangalia ni mashindano mengine kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji akili zetu sasa hivi zimefocus katika mchezo huu. Tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya sisi pamoja na benchi hili la ufundi jipya, tutafanya vitu vilivyokuwa vizuri katika mchezo huu na tutaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Kama mchezaji mzoefu, unaweza kumzungumzia kocha Siramovic ni kocha wa namna gani kwa siku chache ambazo umemwona?
Mimi naona ni kocha mzuri tu kama makocha wengine waliopita, lakini kwa sababu ndo bado tumeanza naye na tunaendelea naye, basi ni sisi kuweza kumpa support na taratibu taratibu kila mtu ataweza kumfahamu mwenzake jinsi alivyo na kumfahamu mwenzake anahitaji nini. Kwa hiyo kwa sababu ni timu na tuna muda mwingi, basi tunaamini baada ya muda mfupi wote kwa pamoja tutatambuana vizuri na tutajuana.
Je, mpira la Kijerumani unaliona?
Ya, nyie wenyewe mtashuhudia tu. Yeah.
Tarehe 26 hii.
Yeah.
Pengine Dickson, kuna namna ina challenge wachezaji wanapokwenda kwenye michuano mikubwa na mkiwa mna kocha mpya?
Hiyo inawezekana ikatu challenge, lakini kwa sababu pia tumepata naye siku karibia tuseme wiki mpaka kuelekea katika mchezo huo. Kwa tayari kuna vitu vingi ambavyo tushaweza kushare kwa pamoja na kuona tunaenda kufanya nini katika mchezo huo. Kwa hiyo sioni kwamba kama itatu challenge sana, lakini ni sisi kuweza kupokea na kuweza kupambana katika mchezo huo.
Sawa, nahodha, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mchezo ambao mlicheza hapa na kufanikiwa kufuzu kwenda AFCON.
Yeah.
Leo mmepongezwa. Tanzania imekwenda AFCON mwaka 2025. Ule mchezo ulikuwa na intensity kubwa. Ukiangalia aina washambuliaji wa Guinea kwenye kimo, kuna picha kama mbili tatu zilipigwa wamekuzidi kimo kwa asilimia kubwa. Lakini sivyo bahati, wale wajomba hawakupata shot on target hata moja kwa dakika 90 ya mchezo ambao umecheza kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nataka utupe walau story kidogo tu. Ilikuwa ngumu kiasi gani ku challenge against watu wa aina ile?
Haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi kwa sababu tulijiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo ule na tulifanya maandalizi yaliyokuwa bora kabisa kuelekea katika mchezo ule. Ukizingatia kwenye swala la kuzuia, sio mimi peke yangu, sio Bacca peke yake, lakini ni jambo la timu nzima, na kwa pamoja wote tulifanikiwa kwa asilimia 100 kulifanya na tulishirikiana vizuri. Kwa hiyo na ndio maana hata kama uliangalia mchezo vizuri, basi tuliweza kuwadhibiti kila sehemu, kwa sababu ya kila mchezaji katika position yake, basi aliweza kujitolea kwa asilimia 100. Na hata ukizingatia sisi, sio mimi tu, hata wengine pia ukiangalia wale mambo yao yalikuwa makubwa, lakini muhimu ni wewe tu, timing yako, maarifa yako na uzoefu wako ambao tayari, kwa sababu michezo mingi tushacheza ya kimataifa. Kwa hiyo unaangalia unakutana na nani na unacheza naye vipi, basi unaweza kuwin.
Sawa, kama senior player ukiambiwa uchague.